Watazamaji wangu wa runinga ya Undugu, asubuhi ya leo ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba tangia hiyo njana vile tuliweza kuachana asubuhi ya njana, najua ya kwamba mmeweza kuamka mkiwa salama, mkaweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani tunaendelea na kushuhudia baraka tele, maana ninajua sehemu nyingi tunaendelea na kubarikiwa na mvua, na ninajua kwa wengi wanashangaa tu, yaani mwezi wa kwanza na tunaendelea na kuona baraka za mvua. Hakika Mungu ni Mungu na ni baba yetu. Basi kwa asubuhi ya leo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva kutoka kanisa la ABC Kikambuani, ambaye kuanzia hii leo hii wiki yote tutakuwa pamoja naye kwa hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ni yeye atakuwa anatunyunyizia hizo baraka, nikiamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwetu na baraka zitakuwa ni kwa wingi. Mimi ni wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba pia tutaandamana hii wiki yote. Kwa asubuhi ya leo, karibu.
Naam, mpenzi mtazamaji, na kusambai tena katika jina la Yesu Kristo, na ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na ni kwamba Bwana anazidi kukulinda. Mwaka ungali mbichi, basi nakukaribisha kwenye kipindi chako kipendacho, kipindi Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba tutazidi kuendelea pamoja hii wiki na Mungu atazidi kutubariki. Na kabla tujalipokea hili neno, basi tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nasema asante Yesu, ni kwa sababu wewe ni Bwana, na kushukuru ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Asante Bwana ni kwa ajili ya wakati huu ambapo Bwana Mfalme tumeweza kuja pamoja na mtazamaji ili kwamba tukaweze kulishika neno lako na kuendelea na upya maisha. Na kushukuru nasema asante kwa sababu wewe ni Baba na wewe ndiwe Mungu uliyetuumba Bwana ukiwa na lengo na sababu. Na ndiposa ninakushukuru kwa sababu wewe ndiwe Mungu katika maisha yetu. Tuendapo kulisikia hili neno Bwana Mfalme, namwombea mtazamaji ili Bwana Mfalme ukamfunulie neno lako ili kwamba pamoja tukaweze kuelewa jinsi unavyotaka tukaweze kuelewa na tukaweze kujua tukiwa katika ulimwengu, katika maisha ya kiroho. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana, utulinde na uwe pamoja nasi hadi mwisho, tukushukuru na kusema asante. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Basi asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo sura ni ile ya 11 mstari ni wa 28. Mathayo 11 mstari ni ule wa 28. Na mada yetu ya leo ni kwamba njooni kwa Yesu nyote mliolemewa. Njooni kwa Yesu nyote mliolemewa. Na basi tasoma katika jina la Yesu Kristo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba kuna siku ulienda ukakuta ama ukakutana na mtu ambaye pengine amebeba mizigo mingi na pengine alikuwa amechoka, na ulipomchukulia mizigo ukagagawa mizigo fulani, basi aliweza kufurahi kwa sababu aliweza kupumzika. Ama pengine ulienda safari ndefu ukiwa na mizigo, ni kwamba ulichoka, ulifika mahali ukaanza kuchoka na ukafika mahali sasa ukajihisi kwamba nguvu zazidi za mwili zazidi kupungua. Na Yesu hapa anasema kwa watu wote waliolemewa na mizigo ya dhambi, mizigo ambayo ni mizito katika maisha yao, mizigo ya kulemewa na mambo tofauti tofauti, Yesu anasema kwamba tuje kwake tuliolemewa na mizigo. Najua kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanamfanya mtu kulemewa na mizigo, na kuna mambo ambayo yanamfanya mwanadamu aweze kujihisi kwamba amechoka. Lakini Yesu Kristo anatupa tumaini ya kwamba tukija kwake yeye atatupa upumzisho ama kutupumzisha kwa uzuri. Na Yesu Kristo anapoongea maneno kama haya anatutia moyo kwa sababu ya wale ambao pengine tuko na mizigo ya dhambi. Yesu anasema tuje kwake. Yesu hajachagua watu fulani ati wakuje kwake. Yesu hajachagua watu hawa waje kwake, hapana.
Yesu amechagua kila mmoja aliyelemewa na mizigo, naye anasema njoo kwake wewe uliyelemewa na mizigo. Pengine mzigo ambao umekulemea ni mzigo wa dhambi. Yesu anasema uje kwake. Pengine ni kuvuta sigara, pengine ni ulevi, pengine ni ukahaba. Yesu anasema njoo kwake, njoo kwake. Yeye anakukaribisha ukiwa jinsi ulivyo, naye atakupumzisha zile dhambi. Na licha ya kwamba unapokuja kwa Yesu haimaanishi ya kwamba utakuwa wewe ni mtu wa roho, lakini utakuwa na huu mwili, utakuwa na huu mwili. Lakini Yesu Kristo anasema wewe uliyelemewa, pengine unafika mahali unakuta umelemewa na mzigo wa dhambi. Yesu anasema uje kwake wewe uliyelemewa, na hakika ako na huo moyo ambao ni mkubwa wa kuweza kutusamehe, wa kuweza kutupa tumaini. Kwa sababu anaposema maneno haya, pengine aliona wandugu ambao wamelemewa, wandugu ambao wanajisinzia zinzia, lakini Yesu anawapa tumaini. Yesu alikuja ulimwenguni ili akaweze kutupa tumaini katika maisha haya. Maisha tunayoishi kama wanadamu, Yesu anahitaji watu ambao wamelemewa, na kama wamelemewa, yeye anazidi kusema tuje kwake tuliyelemewa na mizigo, na yu tayari kabisa kuweza kutupumzisha ile mizigo ambayo tumebebeshwa na shetani. Shetani kazi yake ni kubebesha watu mizigo ya dhambi, mizigo ambayo hata ukitembea nayo utafurahi, lakini Yesu Kristo alikuja ili kwamba tukaweze kuwa na furaha, tukaweze kusherehekea maisha hapa duniani na pia tukaweze kusherehekea maisha mbinguni tutakapoenda kule mbinguni. Basi mpenzi mtazamaji, ni vizuri ujiulize, je, ni mzigo gani ambao Mungu anataka kunipumzisha? Je, nimelemewa wapi? Je, ni dhambi aina gani ambayo niko nayo? Njoo kwa Yesu, naye atazidi kukupumzisha, atakupa tumaini la milele, sababu yeye ni Mungu mwenye tafadhili. Na hiyo ndio sababu ama lengo kuu ya Yesu Kristo kuja ulimwenguni, ili kwamba akaweze kuja ili tukaweze kupata tumaini la milele. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ningependa kukutia moyo huu tuendapo kuanza huu mwaka na tunapoendelea na mwaka huu, ili kwamba hii Januari ukampatie Yesu Kristo mizigo yako, ukamwachie Yesu, umuombe, umwambie, njoo kwangu, mimi ninalemewa, naye Yesu Kristo atakuchukua hiyo mizigo na atakupumzisha, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema na ni fadhili zake ni za milele na zadumu milele na milele. Hivyo basi tukae ndani ya Yesu, tuzidi kusoma neno la Mungu, naye yu radhi kuweza kututia moyo na kuweza kutupatia tumaini la milele, sababu tumaini la milele lapatikana kwake Yesu Kristo. Hivyo basi, kwa sababu alikuja kwa ajili yako, usikate tamaa, usikate tamaa, bali kimbia kwake Yesu, mlilie Yesu, naye yu karibu nawe. Jambo analolingojea kwako ni uje karibu naye. Jambo analolingojea kwako ni umwambie Yesu, niko hapa. Basi unapomwambia Yesu niko hapa, yu radhi, hata kama ni umelemewa na aina gani ya mizigo, hata kama ni dhambi aina gani, Yesu Kristo yu radhi kukusamehe. Naye anasema tuje kwake tulielemewa na mizigo, naye atatupa pumziko la kudumu. Hivyo basi tukae ndani ya Yesu, atatudumisha, atatupatia neema na nguvu na kibali cha kuweza kuendelea katika maisha haya. Basi mpenzi mtazamaji, uzidi kukaa ndani ya Yesu, uzidi kumwambia Yesu uko karibu naye, naye atakuja karibu nawe, na utazidi kuona mapenzi yake yakitendeka ndani ya maisha yako. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru, nasema asante ni kwa ajili ya wema wako katika maisha yetu. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya ndugu na dada ambaye na nyanya na mama ambaye Bwana Mfalme pengine wamelemewa na mizigo, Bwana Mfalme, ya dhambi na aina tofauti. Ninaombea kwako ukawape faraja zako, ukawape nguvu zako za kuweza kuendelea katika maisha haya. Ninawapeana mikononi mwako Bwana Mfalme Watazamaji wote, ili kwamba ukazidi kuwasaidia, kawazidi kuwainua katika maisha ya kiroho, ili kwamba wakaweze kuona mwangaza wao katika maisha yao. Asante Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu, na ninaamini uwepo na neema zako si pamoja na watu wako, na ninaamini ya kwamba utazidi kulinda watu wako na wataweza kupata nguvu kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukatulinde, na tukiona Bwana Mfalme nguvu zako zikitendeka ndani ya watu wako, tutakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, naomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki, Bwana akutie neema, na hata kapokutana tena hiyo kesho, uwe na wakati mwema. Shalom, shalom, shalom.
Njooni kwa Yesu nyinyi wote ambao mliolemewa. Yaani Yesu anatuhitaji sisi wote. Uwe namna gani? Uwe umebebana namna gani? Mwenyezi Mungu Yesu Kristo anatuhitaji, anakuhitaji ukiwa vile vile. Njoo na ataweza na kukupumzisha. Ataweza na kukuondolea huo mzigo ambao kwako unasikia yani mpaka wakati kama huu ni kama umelemewa kabisa. Lakini anakuambiaje? Njoo ukiwa na hiyo mizigo yote. Haijalishi umebeba nini, haijalishi umeubeba huo mzigo kwa muda gani, kwa miaka mingapi, haijalishi. Yesu angalii hayo. Yesu angalii jana ulikuwa hivi. Yesu angalii ni nini hilo ambalo, ni jina gani ambalo sisi ama wanadamu, binadamu anakuita, anakujua namna gani. Ayo kwa Yesu Kristo, kama utaweza na kumjia, kama utaweza na kuleta hayo yote ambayo yameweza na kukulemea, hiyo itakuwa ni historia ya kile ambacho ulikuwa, yale majina ambayo ulikuwa unaitwa, yani ile dhambi ulikuwa unaonekana nayo, hiyo itakuwa ni historia. Anakuhitaji ukiwa hivyo hivyo. Basi kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, njooni nyinyi wote, kile ambacho kimekulemea kuja nacho na utaweza na kupumzishwa. Pasa barikiwa sana ni kwa sababu ya hilo neno ambayo umeweza na kutubariki nalo asubuhi ya leo. Pia wewe mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu ashinde pamoja nawe, na Mungu aendelee na kukulinda. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.